Mto Yala unapotajwa, kumbukumbu za wengi katika miaka ya majuzi hukimbiza mawazo kwenye taswira ya miili ya watu waliouawa na kupatikana katika mto huo maarufu magharibi mwa Kenya.
Mtazamaji, mto huo humimina maji yake katika ziwa Victoria, ila kile ambacho wengi hawajui ni kwamba chanzo cha mto huu ni miinuko ya Nandi.
Yamkini kimo cha mto Yala kinazidi kushuka kutokana na shughuli za kibinadamu na mabadiliko ya tabia nchi, hali ambayo, mtazamaji, imechochea wataalam wa mazingira kuzipa kipaumbele harakati za kulinda mto huo kuanzia vilima vya Nandi.
Mwanahabari wetu Lois Wangoi amezuru mto huo na kuiandaa taarifa hii ya mazingira.
Kijiji cha Makong kiko kati ya mji wa Kapsabet na kituo cha biashara cha Nandi Hills. Miongoni mwa mandhari ya kuvutia ni mto Makong. Ni jina la kiasili kwa wenyeji hapa, ila ukweli ni kwamba huu ni mto Yala ambao hujipindapinda kupitia miinuko ya Nandi na kupitia kaunti jirani ya Kakamega kama mto Yala. Wenyeji wanasema awali maji ya mto huu yalikuwa mengi sana ikilinganishwa na sasa.
Hata hii mto yenye mnaona saa hii mkikaa hapa, si ndio mnaona ile mto? Sasa maji ilikuwa imejaa, hata saa hii ungekuwa ukivuka ile ng'ambo ingine, lakini saa hii sasa watu wameanza kulima huko, wameweka mtaro mtaro, maji sasa imeenda.
Challenges in the upper part of the catchment. We are seeing a lot of erosion in the farmlands, siltation in the water reservoirs.
Wasiwasi kutokana na jinsi mto unazidi kudidimia imelazimu jamii kwenye mkondo wa mto Yala kuanza juhudi za kurejesha ubora wake mto. Miongoni mwao ni kundi la akina mama la Chemaldet linaloandaa miche ya kupandwa kando kando mwa mto Yala.
Ndio tumeanzia sasa hii yetu, tuanze kupanda panda miti yetu, hatuwezi nunua tena. Hii ndio tumefanya sasa, tuweka kwa mtoni, hata kwa shade, yani kivuli yetu tu.
Serikali ya kaunti ya Nandi na sekta za kibinafsi wanafanya hima kufaa makundi ya wanamazingira kama hili la akina mama kuchangia mwamko mpya wa mto Yala.
Initiatives to do restoration within River Yala catchment, because women always feel the brunt of when the water quality and quantity is low.
Kilimo na umomonyoko wa udongo katika kingo za mto ni mojawapo ya sababu za mto huu kuharibika, hali inayochafua hata maji kwa matumizi ya binadamu.
You plant at a grass buffer zone along the riparian area. That means the grasses will be able to sieve out any chemicals or soils that would have gone directly to the water systems.
Msitu wa Kimondi ni miongoni mwa kingo za mto huu wa Yala, ila shughuli za binadamu msituni zimeanza kudhuru mto wenyewe.
We are planning to plant around between 100,000 to 200,000 trees as a start, but the whole project we are planning to plant over 1 million trees. In the county, we've had the effects of climate change, rising temperatures and also erratic rainfall.
Viumbe vya majini vimepungua sana katika mto Yala. Kilimo na hasa kemikali zinazotumiwa katika majani chai kimechangia pakubwa uchafu wa mto.
During rains, after spring, it will be the harmful herbicides and other chemicals are being washed into the river.
Hiyo mvua ikikuja, tunaanza kuteka hii maji tena, tuweke hata mahindi kwa shamba, tufanye kila kitu. Hii miti yetu inatusaidia kwa kazi mingi.
Lois Wangoi, NTV, katika kaunti ya Nandi.